Kutokana na serikali kupiga marufuku uvuvi katika Ziwa Victoria, wananchi wa wilaya ya Rorya waliokuwa wanategemea uvuvi kuendesha maisha yao wamesema pato lao limeshuka na kuwafanya washindwe kuendesha maisha ya familia zao. Upigaji marufuku wa uvuvi wa samaki na dagaa katika ziwa hilo unaenda sambamba na uchomwaji wa nyavu na mitumbwi za haramu zinazotumika katika shughuli hiyo bila kuzingatia vipimo sahihi vya aina ya uvuvi unaotakiwa. Diwani wa kata ya Nyahongo Edward Jakaduogo amesema kwa sasa wakazi wa kata yake waliokuwa wakijihusisha na shughuli ya uvuvi baada ya kunyang'anywa nyavu na mitumbwi yao, maisha yao yamekuwa magumu na kushindwa kulisha familia.
Baada ya zoezi hili la kuchoma nyavu, ni wananchi wengi wameathirika kutokana na kwamba walijiajiri kwenye shughuli ile. Kuna vijana ambao walikuwa ni wavuvi, walikuwa wanategemea shughuli za uvuvi, na pia wafanyabiashara ambao walikuwa wanategemea mazao ya samaki kwenye shughuli zao za biashara, na hata walaji pia wamekosa chakula, na hata halmashauri pia imekosa mapato baada ya ziwa wavuvi kutawanyika kwenye maeneo yale, na hii imepelekea tabia ya wizi kuzagaa hasa kwenye maeneo yaliyokuwepo na shughuli zile za uvuvi baada ya zoezi
Jakaduogo ameongeza kuwa ili kuweza kukabiliana na wimbi kubwa la vijana waliokuwa wakijihusisha na uvuvi huku wengine wakitumia nafasi hiyo kufanya biashara ya samaki na dagaa, wameiomba serikali kutoa elimu ya jinsi ya kuendesha biashara mbadala.
Zoezi ile. Sasa niombe tu serikali iwe na utaratibu angalau wa kutoa elimu kabla ya kuchukua jukumu, kwa sababu wengi wameathirika na matokeo yake sio mazuri. Wale wameingia mtaani wameanza kufanya wizi na uvamizi, na sasa watu hawana amani. Sasa angalau serikali ijiwekee utaratibu wa kuja kutoa semina na elimu kwa wavuvi, ili angalau kabla ya zoezi watu wawe na namna, njia mbadala wa kuweza kuishi baada ya zoezi lile kufanyika.
Pia serikali imeombwa kuweka ulinzi kwa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili kwa kuwa wanalipa kodi na kuongeza pato la halmashauri ya wilaya ya Rorya.
Sababu kuna kipindi fulani ziwani hapa kuna wavuvi wengine walikuwa nakamatwa na wanasema ni majambazi, wanatoka nchi jirani, lakini unakuta wale watu wanauawa, kuna hadi wengine wameshauawa na wamezikwa, lakini kulikuwa hakuna ufuatiliaji sana kama kisasa hivi ufuatiliaji wa kuchoma uvuvi haramu. Nilikuwa naomba serikali kama ni wanatufuatilia na kutusaidia kama wananchi, waangalia wavuvi wetu pia maslahi yao wakiwa ndani ya maji wakati wa uvuvi. Kwa nini wasiangalie usalama wa maisha yao kama vile walivyochukua hatua ya sasa hivi kuchoma nyavu zao? Mbona hawachukue hatua ya kuangalia maisha yao huko majini? Kwa mfano, mimi sijashuhudia, lakini nilipata taarifa eti kuna nyavu zingine zimechomwa hadi za dagaa. Huu mji utadorora kwa sababu tunachokitegemea sana ni uvuvi. Ina maana kama hamna uvuvi, biashara hamna, watoto hawataenda shule, hata hao wenzetu hao walioletwa kama watumishi hatakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo serikali ingeangalia kama ni uvuvi haramu, angalia uvuvi gani, ni kiasi gani, ni samaki wa aina gani wa kuvuliwa na wa aina gani wa kuachwa, lakini wange wafanyia wavuvi wapate hali ya usalama katika.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima alipiga marufuku uvuvi wa kutumia makokoro yasiyozingatia viwango katika sehemu wanayopita na kusababisha upungufu wa samaki wachanga, ambapo imeanza misako ya mara kwa mara ziwani humo.